الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بارئ الناس، ملك الناس، إله الناس، قدم نبينا على كل الناس، وسقانا من هديه أعذب كاس، وجعلنا من أمته خير أمة أخرجت للناس. نحمده دوما حمدا يدوم بدوائم اللحظات والأنفاس. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم مجموع له الناس. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الناس وسراج الهداية والنبراس، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما ماس من ياس ومشأت يد براس ودام صبح وإخلاص، صلى الله عليه وعلى آله، لا سيما أبا بكر الثابت يوم ردة الناس، وعمر قاهر الأشراس، وعثمان الصابر يوم الشهادة على مرير الكاس، وعليا ذا النجدة وشدة الباس، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان ما تلا تال يا أيها الناس، وتعطرت الأفواه بالصلاة والسلام على سيد الناس. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أيها المؤمنون عباد الله، إن من أركان الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa nguzo tukufu za Uislamu ambazo alayhi salatu wassalam amesema katika hadithi nyingi, akasema alayhi salatu wassalam, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Fadhakara minha shahadata anna Muhammadan rasulullah. Katika nguzo tano, nguzo ya kwanza ni kushuhudia kwa moyo na kutenda matendo ya kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mpekee katika rububia na uluhia, na kushuhudia ya kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, wala yatimu islam almar'i illa biimani birisalatihi sallallahu alayhi wasallam, wala iman ya mtu haikamiliki mpaka awe na iman ya kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam annahu nabiyyun bu'itha min indi rabbih subhanahu, amepewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mtume huyu kuwa ni neema kwa watu, na akajalia watu waweze kumfuata mtume huyo, na akasema katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo watu wanapatikana na ufaulu. Ili watu wafaulu lazima wamfuate mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabihudahu muqtadi, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo kutengamaa umma huu, ndipo kupata salaha umma huu. Ayuhal muslimuna ibadallah, leo tutaishi na nguzo hii ya kwanza, nguzo ya mtu kuwa ni Muislamu, al-imanu birrasuli, kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki na mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake. Hawi Muislamu aliyekamili ikiwa haya maana ya nguzo hii bado haijawa katika akili yake Na akaifanya katika matendo yake. Na leo tutaangalia vinavyowajibika ala kulli man amana birrasuli alkarim, vitu ambavyo vinamlazimu yule aliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na bila shaka kulluna mu'minuna birrasuli alkarim, sote tunamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hunak min lawazim shahada anna Muhammadan rasulullah, vipo vinavyomlazimu yule mwenye kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iman birrasuli huwa almuhim, iman ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo muhimu zaidi, lianna al-imana billah qad aqarrahu jamhurul alamin, kwa sababu iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wamekwisha kuiamini watu wote, hata washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah, na katika ayati mbalimbali la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Washirikina ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, ni nani ambaye anakukingeni katika madhara, ni nani anayekufanyia wepesi wa riziki zenu, watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iman billah, wote katika watu wote wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, illa isipokuwa kundi la watu wachache ambao wamejitoa, lakini ndani ya nafsi zao muqirruna biimani billah, wana iman na wanakiri iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kuonyesha iman ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo muhimu zaidi, ndiyo muhimu. Akasema Sheikh al-Islam, amma al-iman birrasuli fahuwa almuhim idh la yasihu al-iman billah biduni al-iman bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asema iman ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu pia, idh la yasihu al-iman billah, pale ambapo haisihi imani ya mtu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala biduni imani birrasuli sallallahu alaihi wasallam, kabila ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili umwamini Allah subhanahu wa ta'ala pia ya kulazimu kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema wala tahsulu an-najatu was-saada biduni, wala haipatikani najaa, ufaulu na kuokoka na adhabu ya Allah na saada, utukufu wa watu, kabila ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh huwa at-tariqu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume ndiyo njia ya kuonyesha watu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min lawazim ala kulli man shahada anna Muhammadan rasulullah, katika vinavyomlazimu yule mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, awala tasdiquhu fima akhbara, kwa yule mwenye imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanayomlazimu la mwanzo ni tasdiquhu fima akhbara, kumsadikisha kwa yale yote ambayo ameeleza. Lazima uyakubali. Ikiwa uko na imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakulazimu kwako kuyakubali yale yote aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tuyakubali. Wadhalika lianna kulla ma akhbara bihi sayyidina an-nabi wahyun min Allah ta'ala, na ni lazima tuyakubali kwa sababu yote aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi, ni ufunuo anaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu al-haqq tabaraka wa ta'ala, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yale anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam hayazungumzi kwa hawa ya nafsi yake, ila ni wahyi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika la mwanzo linalomlazimu yule mwenye kutamka shahada ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, yajibu alayhi an yasdiqahu fi ma akhbara, ni lazima ayamkubali asadikishe kwa kila alichokieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kila anachokieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo la kuchukulia mzaha. Na akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzala Allahu alayka alkitaba Wal hikma, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia kitabu ambacho ni Qur'an, wal hikma ambazo ni sunna, hadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dalla hadha ala anna sunna wahyun min Allah ta'ala li rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Haya yanatueleza na kutujulisha ya kwamba yale yatokanayo na sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahyi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi al-awwal, hili ni la mwanzo. Lazima ukiwa na shahada ya kumkubali Mtume sallam uyasadikishe, uyakubali yale yote aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalik lianna kila alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kiko na maslahi na watu, na kila alichokiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kina faida na watu, na kila ambacho naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kipo na madhara na watu. Thania, jambo la pili katika vinavyomlazimu mwenye kukubali ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, imtithalu awamirihi sallallahu alaihi wasallam biduni taraddudi fihi, imtithalu awamirihi duna taraddudin fihi, lazima akubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akubali kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam duna taraddudin fihi, pasina ya kuwa na shaka, pasina ya kuwa na khiari katika yale anayoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. In kunta mimman yu'minu bi risalatihi sallallahu alaihi wasallam la budda alayka an tamtathila bi awamirihi sallallahu alaihi wasallam biduni taraddudin fihi. Kama unamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu na lazima kwa wewe kukubali kutekeleza amri zake pabila ya kuwa na shaka na hiari katika maamrisho yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, haikuwa ni kwa mu'min wala kwa mu'mini wa kiume wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pale ambapo Allah na mtume wake wanapoamrisha jambo, an yakuna lahumul khiyara min amrihim, wawe na khiari ya kufanya au wasifanye. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema afu liya, fugeni ndevu. Wewe ukawa na khiari ya kufuga au kutokufuga. Acheni ndevu, wewe ukanyoa ukasema hii amri nipo na chaguzi langu la kufanya au kutokufanya. Hii inakuwa bado haujatoa shahada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, ayuha almuslimun, ni kutekeleza amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo nyingi, na utekeleze amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam pale unaposikia amri bighairi sualin, hal hadha al-amra biijabin au biistihbab, usiwe na swali ya kwamba hii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya ulazima au ni ya sunna. Wapo wanaosikiza kwamba hii amri ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanakuwa na maswali, hii ni ya lazima au ni ya sunna? Ma kana ashabuhu sallallahu alaihi wasallam yasalunahu biamrin amarahum, hawakuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri wanayopewa na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza hii amri ni ya lazima au ni amri ya sunna? Maadama ni amri, ni neno, ni sauti yasikika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuuliza, ni lazima kwa wewe kutekeleza. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika mambo yanayomlazimu pia yule mwenye kutamka shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ijtinabu nahi duna taraddudin fihi, ni lazima awe tayari kuyaacha yale yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Ameyakataza, lazima ayache, akatazike na kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekikataza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi ar-rasula, na yule mwenye kumkhalif Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuja uongofu kwa wazi, Qur'an na Sunna zipo wazi zinamuelekeza, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa na masahaba na ile njia iliyokuja nayo waliokuja baada ya masahaba, niwallihi ma tawalla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema natija ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanuslihi jahannam, huyu tutamtupa katika moto wa jahannam, wasaat masira, na ni sehemu na mafikio ambayo kwamba ni mabaya. Lakini yote haya bimukhalafat amrihi sallallahu alaihi wasallam, ni kukhalif amri aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, jambo la nne katika lawazim yanayomlazimu kwa kila mwenye kutamka shahada anna Muhammadan rasulullah, ya kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, taqdimu qawli nabii sallallahu alayhi wasallam ala aqwali jamii albashar, lazima atangulize maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno ya watu wote. Lazima atangulize maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, aache maneno ya watu wote. La kwanza angalie madha qala alayhi salatu wasalam, lipi anasema mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika mwanzo mwa surati al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Anasema sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka hii aya, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, akasema Ibn Abbas fi ta'wili hadhihi al-aya, akasema Ibn Abbas katika kutafsiri hii aya, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, qal la tukhalifu alkitaba was-sunna, msikhalif kitab Qur'an na sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msitangulize maneno yenu kabla ya maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lidha la yajuzu limuslimin yu'minu billah wal yawmil akhir an yuqaddima qawla al-imam min a'immati al-muslimin ala qawli sayyidina an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Haifai muislam mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho kwamba atakuja kufufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atangulize maneno ya mwanazuoni yeyote katika wanazuoni wa Kiislamu kabla ya maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaona mtu anasimama, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, qala Sheikh Fawzan, qala Sheikh Ibn Uthaymeen, qala Sheikh Al-Illan, wanasema. Lakini hadha lazima itangulie kwanza madha qala alayhi salatu wasalam, anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutangulize maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya maneno ya mwanazuoni yoyote, mahma kana, popote atakavyokuwa na elimu yake, lazima tutangulize maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Irbad bin Sariya, hadithi rawahu Abu Daud wa ghayruhu, anasema alayhi salatu wasalam, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa al-mahdiyyin ar-rashidin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila kinachokuja ambacho kina khalifu dini ya Allah huu ni uzushi. Kisha anakuja mwanazuoni anasema Laisa kullu muhdathatin bid'a, si kila kinachokuja katika hakipo katika dini kwamba ni bid'a. Kaifa nakhudh anakhudha kalama alulama wa natruka kalama sayyidina an-nabi, tuchukue maneno ya wanazuoni au tuchukue maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuyaache tuchukue maneno ya wanazuoni? La budda ala kulli man shahada anna Muhammadan rasulullah an yuqaddima kalama sayyidina an-nabi kabla kalami a'immat al-bashar mahma kan. Yeyote mwenye kumwamini Mtume lazima atangulize maneno ya Mtume kabla ya maneno ya mwanazuoni popote atakavyokuwa na elimu yake. Yakulu ma tasmaun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ayuha almuslimun, liqa'una alyawma min lawazim man shahada anna Muhammadan rasulullah. Khutba yetu ni kwamba vinavyomlazimu kwa kila mwenye kutamka shahada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka kwa shahada hii ndiyo yenye kumfanya Muislamu akawa ni Muislamu, na bila shahada hii hawi Muislamu. Na ili shahada hii ikae mahala pake, lazima hivi uwe navyo. Katika jambo la kwanza, umsadikishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila alichokieleza, na jambo la pili, utekeleze amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usiwe na khiari ya kwamba hii amri niifanye, hii ni amri ya lazima au ni ya sunna, na hii si ya lazima. Lazima kama ni amri ya Mtume lazima uwe tayari kutekeleza. Na jambo la tatu ni kutanguliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya imam, kabla ya maneno ya imam, popote atakavyokuwa katika uimamu wake, mwanazuoni yeyote katika ulimwengu. Na jambo la nne ni ijtinabu nahi, kujikinga na makatazo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo la tano, adamu libtidaa fi shari'i llah wa fi dini llah. Jambo la tano ni mtu kutokuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiingize ukachanganya kitu ambacho hakina asli ya dini ukakiweka ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ujikinge na kuongeza kitu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lianna hadha ad-din kamilun wala yahtaju ila takmil. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu umekamilika katika nafasi zake zote, wala haihitaji kukamilishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dallat hadhihi al-aya anna ad-din al-islam kamilun. Hii aya inatueleza ya kwamba dini ya Uislamu imekamilika. Katika haki za mwenye kutamka shahada hii, asiwe ni mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, asilete mambo ambayo hayakuwemo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukasema hii ndio dini. Ni maneno magumu yenye kuumiza, lakini lazima tuambiane, adamu libtidaa fi shari'i llah, usiingize chochote katika sheria ya Allah ambayo haikuwepo. Na laiti Allah subhanahu wa ta'ala angejalia umma huu kila kinachofaa katika umma huu atupe, tusingeweza. Allah subhanahu wa ta'ala mengine amekaa kimya rahmatan biibadi, ili kuwaonea huruma waja wake. Tusipekuepekue mambo tukaingiza ndani ya dini akawa ni mzito katika nafsi zetu katika kutekeleza amri hizo. Jambo lingine al-i'tiqad, jambo la sita, al-i'tiqad anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam laysa lahu shay'un min ar-rububiyyah wa laysa lahu shay'un min al-uluhiyyah. Ni uwe na itikadi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hana nafasi yoyote ya rububia wala hana nafasi yoyote ya uluhiyya. Hana nafasi ya rububia kuabudiwa, wala hana nafasi yoyote ya uluhiyya. Lazima na itikadi hii.
Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam la yud'a, haombwi, wala yustaghathu bih, wala haombwi msaada yanapokuja madhara. Wataatakida anna Muhammadan rasulullah basharun kasairi albashar, yeye ni binadamu, la yud'a lahu wala yustaghathu bih, haombwi dua wala haombwi msaada. La yud'a lahu illa, haombwi ila anapokuwa hai ndio ataombwa. Wa mimma yaqdiru alayhi, na anaombwa kile anachokiweza, asichokiweza akiacha. Wala yustaghathu bi, wala haombi msaada Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhaqu tabaraka wa taala anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ni mwezi aliozaliwa Mtume, na ndio maana tunaeleza haya. Utaona watu wanavuka mpaka kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msifu, usivuke mpaka wa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamkuta mtu anamwomba, ya Rasulullah, nina haja zangu, naomba unikizie haja zangu, nina mgonjwa wangu. Anamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha la yasih, hii haifai. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallam aseme kutuambia sisi, inni la amliku li nafsi naf'an wala darra, similiki mimi katika nafsi yangu manufaa wala madhara. Yeye Mtume hawezi kujinufaisha yeye na wala hawezi kujitoa katika madhara ila anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. In kana la yastati'u li nafsihi fakayfa li ghairihi, kama Mtume hawezi yeye kujifanyia yeye, vipi ataweza kuwafanyia wengine? Kama yeye hawezi kujinufaisha nafsi yake, kaifa yastati'u li ghairi, vipi aiweze kwa mtu mwingine? Kwa hiyo katika lawazim ya shahada hii lazima uwe na itiqad anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laysa lahu shay'un min ar-rububiyyah wa laysa lahu shay'un min al-uluhiyyah, inma huwa bashar. Hana rububiyya wala hana uluhiyya, yeye ni binadamu kama wengine. Qul inni la amliku darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada, kama qala subhanahu wa ta'ala fi surati al-jinn. Enyi waja wa Allah, jambo la mwisho katika vinavyomlazimu yule mwenye kutamka shahada ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ihtiram aqwali alayhi salatu wassalam, kuyaheshimu maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika kuyaheshimu maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuto kuyaweka sehemu isiyofaa, kuyaweka sehemu isiyofaa ama kuzua hadithi ya urongo ukainasibisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwe na heshima kwa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe kama bwana mmoja alikuwa anafanya biashara bilinganya na nyanya masokoni, ili kuvutia wateja katika biashara yake ya bilinganya, akatumia hadithi ya uongo akainasibisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hii ni hadithi ya mtume, akasema qala alayhi salatu wassalam, albadhinjana lima shuriba lah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadithun makdhubun, hadithi ya uongo anainasibisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema badhinjana lima shuriba lah, yani biringanya ni kwa ile nia ya mtu atakayelia biringanya yake. Yani ukila biringanya ukaenda kununua kwa yule bwana biringanya, ukawa na nia yako ya kuponyewa maradhi utapona, ukawa na nia ya kukidhiwa haja zako utakidhiwa. Anasema hivyo badhinjan lima ukila la, kwamba biringanya ni kwa nia ya mtu aliyelia biringanya hiyo. Kwa hiyo lazima mtu awe na heshima katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usitumie maneno ya Mtume sehemu isiyofaa, ukatumia hadithi za uongo kutetea mambo.
Na katika kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni adamu raf'i saut, ni kuto kuinua sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Katika kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuto kurefusha sauti yako zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, msipaze sauti zenu zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala msizungumze na Mtume kama mnavyozungumza ninyi. An tahbatu a'malukum, yasije yakaharibika matendo yenu, wa antum la tash'uruna, ili hali hamfahamu. Thabit ibn Qais radiyallahu anhu, lamma nazalat hadhihi al-aya, Thabit ibn Qais ilipoteremka hii aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, alitokwa na machozi. Katika Thabit ibn Qais alikuwa mimman yakhutubu baina yaday an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahaba walikuwa wanatoa khutba mbele ya Mtume sallam, anasimama Mtume anasikiza, na yeye alikuwa ni asayid, yuko na sauti kali, yuko na sauti kubwa. Ilipoteremka hii aya kwamba sauti zenu zisifike zaidi ya sauti ya Mtume, na yeye ana sauti kubwa, Thabit ibn Qais akalia sana, akajifungia ndani. Mtume amekaa na masahaba, anauliza, aina Thabit ibn Qais, yuko wapi huyu bwana? Akaambiwa yuko ndani analia, amejifungia ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha aletwe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Thabit, ma yubkik, we Thabit unalizwa na nini? Thabit akasema, ya Rasulullah, ana sayyid, mimi niko na sauti kubwa, niko na sauti kali, waqad atakhawafu an akuna tilka alaya, na ninahofia isiwe ile aya iliyoteremka nazalat fiya, imekuja kunizungumzia mimi. Kwa ndio maana nalia, najifungia ndani, sitaki kutoa tena hutuba mbele yako, nisije nikarefusha sauti yangu zaidi ya sauti yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tardha an ta'isha hamidan au taktula au tuktala shahidan wa tadkhula aljanna, wewe hutaki kuingia peponi? Ndugu zangu Waislamu, hadhihi min lawazim ala kulli man shahada anna Muhammadan rasulullah. Haya ni katika mambo yanayomlazimu kila mwenye kutambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Lazima umkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ufuate amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ujitenge na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima usizidishe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima uwe na heshima ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengineyo katika lawazim ala kulli man shahada anna Muhammadan rasulullah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala